ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صل اللهم وسلم وزد وبارك عليه وعلى آله وأصحابه والذين اهتدوا بهدي واستنى بسنته واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ndiye pekee afaaye kuhimidiwa kwa sifa zote njema, na kumwomba tusaidie, na kumwomba tusameh, na kumwomba tuongoe. Hakika yule yote ambaye Allah subhanahu wa ta'ala atamuongoa, basi hapana yote ambaye ataweza kumpotoa, na yule yote ambaye atakayepotoka, basi hapana yote ambaye ataweza kumwongoa isipokuwa Allah. Na kushuhudia kwamba Allah hana mshirika, na kushuhudia kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mja wake, ni mtume wake, bali ni kiongozi wetu, ni kigezo chetu, ni mwalimu wetu. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ampe rehma na amani yeye na familia yake na masahaba zake na wafuasi wake na wale wote ambao watafuata mwenendo wake na wakatosheka na mafundisho yake mpaka siku ya Kiyama. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika hao. Amin, amin. Kwanza kabisa napenda kutoa shukrani kwa kupata nafasi hii ya kuja kuzungumza na Waislamu wenzetu hapa Kenya, bali Mombasa na katika misikiti hii mitukufu. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala katika Ramadhani hii, mihadhara hii iwe ni hidayah kwetu sisi na hidayah kwa watoto wetu, na iwe ni sababu ya maghfira na kusamehewa dhambi zetu na kuingia katika pepo. Amin, amin. Ndugu zangu Waislamu, mada ambayo nitakuzungumza kuhusu wasia wa Luqman ambao umo katika Qur'an aya 12 mpaka aya 19. Wasia huu Allah subhanahu wa ta'ala ameutaja katika Qur'ani iwe ni mauidha kwetu sisi, wakati ambapo Luqman alipokuwa anamuhusia mtoto wake. Na wasia katika Kiarabu aqwa min al-amr, unakuwa na nguvu zaidi kuliko amr. Sema wasaina al-insana biwalidayni ihsana, tumempa wasia binadamu au mtu awafanyie ihsani wazazi wake wawili, basi inakuwa na nguvu sana. Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an anasema walaqad atayna Luqmana al-hikmata an ishkuru lillah wa man yashkuru fa innama yashkuru li nafsihi wa man kafara fa inna Allaha ghaniyyun hamid. Allah subhanahu wa ta'ala anasema walaqad atayna Luqmana al-hikma, tumempa Luqman hikma, na hikma
Ina maana nyingi, imekuja katika Qur'an, lakini inapokusudiwa hapa ina maana sunna, ina maana faradhi, ina maana mingi, lakini imekusudiwa hapa antadaa kulla shay'in fi mawdhihi, ili kuweza kuweka kila kitu katika pahala pake. Unapozungumza na mzee wako unajua unazungumza vipi, unapozungumza na mke wako unajua unaongea vipi, unapofanya muamala na wafanyakazi wako unajua unafanya nao vipi, unapofanya maskhara na wafanyakazi wako tofauti na mama yako, kila kitu unaweza kuweka pahala mbali pake. Luqman Ibn Kathir anasema alipewa khiari, apewe hikma ambayo ni wisdom, ni busara, au apewe utume. Fakhtara alhikma. Luqman akachagua hikma, japo kuna ikhtilafu baadhi ya wanavyuoni alikuwa ni nabii au si nabii, hiyo sio muhimu, lakini muhimu zaidi kwamba nini alikuwa anasema Luqman na nini umuhimu wake mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akajalia maneno yake yawe ni sehemu katika Qur'ani hii tukufu na iwe ni mauidha kwetu sisi. Anasema walaqad atayna Luqmana al-hikmata an ishkuru lillah, tumempa Luqman hikma, wisdom, busara, ili amshukuru Allah. Waman shakara fa innama yashkuru li nafsi waman kafara fa inna Allaha ghaniyyun hamid. Kwa hiyo yule ambaye atashukuru basi atakuwa ni shukuria nafsi yake, na atakayekufuru basi Allah ni mkwasi na mwenye kusifiwa na viumbe wake vyote.
Na kushukuru, ndugu zangu Waislamu, sio kusema alhamdulillah tu. Shukrani inaanza kwanza bilqalb, thumma billisan, thumma biljawarih. Unaamini kwamba ile neema aliyokupa Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa ya watoto, ikiwa ya mke, ikiwa ya elimu, ikiwa ya siha, ikiwa ya mali, unaamini ndani ya moyo wako kwamba neema hii ni kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, sio kwa sababu ya akili yako. Hujapewa mali kwa sababu una akili sana, na wengine wasiokuwa na mali hawana akili. Wangapi maprofesa na madokta na watu mathinkers wakubwa wakubwa hawana mali? Akasema law kana al-arzaq tadri ala al-hija idhan lahalakna min jahlihinna al-bahaimu, ingekuwa riziki zinakwenda kwa sababu ya akili ya mtu, basi wanyama wote wangekufa kwa sababu ya ujinga wao. Kiriziki Allah subhanahu wa ta'ala ndio yarzuqu man yasha'u bighairi hisab, anamruzuku anayemtaka bila hisabu. Yabsutu rizqa liman yasha, anaitoa riziki anamkunjulia anamtaka, wa yaqdir, na anamkunjia anaitoa kwa kadri kwa anamtaka, kwa hikma ambayo anajua yeye. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema warfa'na ba'dakum ala ba'dhin darajat liyabluwakum, amekuinueni wengine kwa wengine daraja kwa sababu anataka kukutestini, mtihani tu. Kwa hiyo unashukuru ndani ya moyo wako chochote katika Mungu akupa alokupa, halafu bilisan, halafu kwa mdomo wako unasema alhamdulillah, kwamba unaatakidi na moyo wako, halafu unasema kwa mdomo wako, halafu bijawarih, kwa viungo vyako vyote, kwa maana kwamba hutoumuasi Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema aliyokupa. Kakupa neema ya siha, kakupa neema amali, huitumii siha ile na mali ile kwenda kulewa au kwenda kwenye kasino au kwenda kuzini, utakuwa mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, utakuwa unamkufuru kabisa, utakuwa unamkufuru. Kumshukuru, anasema Allah, i'malu ala Dauda shukra, enyi familia ya Daudi, mshukuruni Allah kivitendo. Kwa hiyo endapo mtu amepewa neema yoyote, siha ya mali ya elimu chochote, halafu akawa anafanya vitendo viovu, basi ajue hamshukuru Allah, anamkufuru Allah. Wala asidhanie kwamba Allah asipomtia adabu akamwachia akafikiri neema. Anasema Allah, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi ya Tabarani anasema, idha ra'aita rajulan fi ni'matin wa huwa ya'si Allah fa'lam annahu istidraj. Ikiwa unamuona mtu ana neema, hana shida, kila kitu anacho, ana siha, halafu anamuasi Allah subhanahu wa ta'ala, aidha anazini au analewa au anacheza kamari, usiogopa sana. Fa'lam, tambua annahu istidraj, Allah anampururia. Katika mapokezi mengine hadithi inasema hatta idha akhadhahu lam yaflitu, anapokuja kamtia mkononi hamtoki tena. Wa idha ahabba Allahu 'abdan ibtalahu liyasma'a tadarruahu, Allah anapompenda mja wake basi anampa mitihani, mara yekaumwa, mara mke wake, mara leo biashara ina hasara, mara ina faida, mara mshahara mkubwa, mara mdogo, mara na shida hii, mara ana mitihani kila mara, ili amsikie vile anavyonyenyekea na kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo neema yoyote, mali sio kipimo cha kwa mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala sio kwa sababu Allah anampenda mtu anapokuwa anafanya maasi akamwachia. Ni hatari sana sana sana. Mtu aogope sana anapoona anafanya maasi na Allah hamtia adabu, aogope sana, kwa sababu akija akamchukua mtu fajaa, akaja na ndo mengi sasa hivi, akaja kuchukua ile mauti ya ghafla, inakuwa ni halaka kwake, ni nakama, hapati hata kutubia. Na inna Allah yu'ti mal liman yuhibbu wa liman la yuhibbu wa la yu'ti husna al-khuluq wal iman illa liman yuhibbu. Allah anampa mali anampenda na simpenda. Mali is not a big deal kwa Allah kabisa. Mangapi katika maasi wana mali, na wangapi katika chamgu wana mali, na wangapi mafakiri katika maasi, na wangapi mafakiri. Kwa hiyo mali sio kipimo cha mapenzi ya Allah, lakini mapenzi ya Allah, ukimwona mtu ana tabia nzuri, Na ana imani, anasali, anafunga, anakwenda hija, anakaa na wake zake vizuri, anakaa na mamake vizuri, anakaa na majirani vizuri, anakaa na watu vizuri. Hichi ndio kipimo cha mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala, husnul khuluq wal iman fi din. Kwa hiyo Allah alimpa Luqman hikma ili amshukuru Allah, na kama mwenye kumshukuru basi anashukuria nafsi yake, na mwenye kukufuru fa inna Allaha ghaniyun hamid. Allah ni mwingi, ni mkwasi na tajiri sana, na anasifiwa na viumbe vyake wote. Wa idh qala Luqman li ibnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya la tushrik billah inna ash-shirka la dhulmun 'adhim. Pale ambapo Luqman alimwambia mtoto wake, ewe mwanangu, usimshirikishe Allah, hakika shirk ni katika dhulma kubwa sana. Wengi wa Waislamu wanasali, wanakwenda hija, wanatoa zaka, lakini wakati huu huo wanamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Katika sura Yusuf Allah sema wama yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun, hawakuwa wengi wanamuamini Allah, lakini wakati huo wanamshirikisha Allah. Mtu anapata matatizo kwenye biashara yake, au anapata matatizo kwenye mali, au anapata matatizo kwenye kazi, au anapata matatizo na mke au na mtoto au na siha. Baada ya kukimbilia kumsujudi Allah na kukaa kumomba Allah, anakwenda kwa waganga, anakwenda kwenye mizimu, anakwenda kwenye makaburi kuomba. Na kwenye makaburi unaomba kusaidia makaburi. Wengi watu wanakwenda kwenye makaburi kwenda kuomba, moja katika shirki kubwa sana. Na mtu huyo huyo sio chini ya mara 17 katika siku, katika sala zake za faradhi anasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wewe tu ndio tunakuabudu na wewe tu ndio tunakutegemea. Lakini sio kweli, sio anamtegemea peke yake. Anapofika kwenye mtihani ana panic. Na muhimu sana unapofika kwenye mtihani uwe calm, usubiri. Ad-dunya darul ibtila, hapa duniani ni dari ya kupewa mitihani. Uwe utapokuwa, uwe tajiri, uwe maskini, uwe mtu wakati, lazim Allah atakutest. Wala tublawunna fi amwalikum wa anfusikum. Allah anaapa, anasema lam lam qasam wa nun nun tawqid, anaapa na anahakikisha kwamba nyote atakupeni mitihani katika mali zenu na katika siha zenu. Kwa hiyo nani atakayepasi ni yule ambaye atamwelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo shirki sio kuwa mtu anakwenda kuabudu masanamu tu, sio Muislamu tu. La, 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 la. Kuna Waislamu washirikina, kuna Waislamu wanaamini, wanataka wengine vyeo mpaka waende kwa waganga, wanataka kazi mpaka waende kwa waganga, wanataka biashara zao ziende wanaenda kwa waganga, wanapewa sijui dawa kwa hivyo, wanapewa wafunge katika miili yao, wengine waweke kwenye madraw ya cash zao katika maduka. Wanaume wanakwenda kwa waganga. Sio tatizo kwenda kwa mganga, kwa daktari wa kienyeji ambaye anajua dawa za kienyeji, local is medicine, hiyo sio tatizo. Lakini kwenda kujua kama amerogwa, sio umefanya nini nini, hii ni haramu. Kwa hiyo tuhakikishe ndugu zangu Waislamu tunaepuka kila aina shirki. Mtu akifa na shirki ajua hasamehewi dhambi zake, ni moto tu. Ikiwa mpaka anakufa anaamini waganga, anaamini kwenda kwenye mizimu au kwenda kwenye makaburi kuomba maiti. Kama kwenda kuomba, wangeomba masahaba, wangeomba Mtume. Wakati kuna ukame mkubwa Madina, kuna ukame mkubwa sana. Umar bin Khattab wakati wake alikuwa khalifa pili, wakaomba dua, wakasali salatu istisqa, alafu wakaomba dua, wakaambia alipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na Mwambie Abbas, tukimuomba Mtume tuombe dua, sasa hivi hayupo, tunakuomba wewe utuombe dua, utuombe dua. Hawajasema wanakwenda kwenye kaburi la Mtume wamwambie Mtume awaombee kwa Allah ilishe mvua na ije neema Madina. Hajasema hivyo. Vipenzi vyake wamemnusuru, wamekaa naye, anawapenda, wanampenda, hawajaenda kwenye kaburi lake. Wala hamna sahaba katika masahaba waliokwenda kwenye kaburi la Mtume kwenda kuomba, wala hamna katika tabi'in waliokuja. Sio masahaba, sio Mtume sallam, sio masahaba, Sio tabi'in, sio tabi tabi'in, si mafuqaha wote, hamna hata mmoja alosema ukitaka kufanikiwa mambo yako nenda makaburini ukaombe dua, kawaombe masharifu na maulama na aulia. Ni haramu, ni shirki kumwomba mtu yoyote, awe mtume katika mitume, awe sharifu katika masharifu, awe alim katika maalim, awe wali katika wali. Kwenda kumwomba wale wenyewe wanataka kuomba dua. Unataka kuomba dua, imma uombe kwa asmaullah alhusna, falillahi alasmaul husna fad'u biha, au uombe kwa amali yote ambayo unaihisi Allah ameikubali, kama katika watu wale ambao walikaa kwenye pango wale wakafungika kwenye pango, kila mmoja akaomba kwa amali yake alifanya khalisan lillahi, wakatoka. Hadithi katika Bukhari ama katika Riyadhus Salihin vile vile, kila siku inasomwa. Walikuwa wafe wajiona, walikuwa wafe wale wajiona, limeshafunga pango na jabali ile hawezi kutoka. Yule mmoja akasema, mimi nilikuwa nikimshughulikia mama yangu, watoto wangu na mke wangu hawali chakula kabla mamangu, ikiwa nimeyafanya khalisan laka ili na imekubali amali, basi tutoe katika pango hili. Lile pango lika move kidogo, ile jabali, jiwe ambalo limefunika pale lika move. Na mwingine alikuwa anataka kuzini na mtoto wa ammi yake, asipokuwa alikuwa na shida, akaja ana shida zake, akataka kuzini naye, akamwambia basi funga mlango. Akamwambia ushafunga mlango huu, mlango wa Allah subhanahu wa ta'ala hujafunga bado. Ikamjia hofu yule, akampa zile pesa akaondoka. Akasema ilikuwa nimefanya lile kwa sababu ya hofu yako Allah, basi tutoe katika pango hili. Likamove tena. Na mwingine alikuwa kaachiwa amana ya watu, mbuzi inasemekana au kondoo kidogo. Yule bwana akaondoka, baada ya muda mrefu kurudi, akaona zizi kubwa la kondoo na mfanyakazi, akamwambia yote mali yako. Akamwambia mimi kwa kidogo tu. Akamwambia wote hawa wamezaliana kati ya wafanyakazi. Anasema kaondoka, hata asante hajasema. Na ikafanya lillahi. Akawa alikuwa amefanya lillahi hili, basi tutoe katika pango hili. Basi likafunguka, wakatoka kwa amalu salih. Unaomba dua kwa amalu salih, ikiwa unaijua unaiomba, ikiwa huijui unaomba Allah na kuomba kwa amali yangu yote niliyoifanya ambayo umeikubali na nimefanya khalisan lak, na kuomba unipe tatizo, unipe haja yangu hii, au niondoshee shida yangu hii, kama ni maradhi, kama ni kazi, kama ni biashara. Unamwomba Allah kwa amali yote. Pengine wewe hujui amali gani Allah amekubali. Basi naomba Allah na kuomba kwa amali yote ambayo umeifanya ambayo wewe umeikubali, na kuomba niondoshee shida yangu niliyokuwa nayo, au haja yangu niliyoitaka, au kuombeana watu kwa watu. Mko hai, mko hai, sio alokufa. Mmoja katika Sahihi Muslim, hadithi ya Uthman, man daa li akhi dhahra alghaibi qala malaku amin walaka mithlu. Anasema mwenye kuombea mwenzake pasina kujua, nyuma mgongo wake, yani pasina kujua, malaika wanasema amin. Wanasema maana yake malaika wanasema ewe Allah ikubali dua hii, na innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, Allah anakubalia wacha Mungu, na wacha Mungu malaika hawafanyi dhambi. Walaka mithli, na muombe na huyo apate kama anavyomuombea mwenzako. Yani unamwombea mwenzako, Allah mjalie apate kazi, au mjalie biashara zake ziende, au mjalie watoto wake waongoke, au mjalie maradhi alikuwa nayo aondoke. Allah, malaika wanamwomba Allah ikubali, na malaika hapo hapo wanamwomba Allah na wewe akuepushe na balaa lile. Kama maradhi na wewe usiwe nayo, kama watoto na watoto wako waongoke, kama biashara na biashara zako ziongoke, kama kazi na wewe upate kazi. Kwa hiyo wewe unapata ile dua za malaika na yule anakubaliwa. Kwa aina tatu tuza kuomba dua. Allah, asmaullah husna, majina ya Allah, ikiwa kila haja yako unajua, ikiwa riziki unasema Razzaq, ikiwa maghfira unasema Ghafur, ikiwa hujui unasema Allah, nakuomba kwa majina yako matukufu yote, nakuomba kwa majina yako matukufu yote, nipe haja yangu hii. Kiswahili si lazima, ukiwa unajua Kiarabu unasema Kiarabu. As'aluka Allahu bi asma'ika al-husna kulliha ma 'alimna minha wa ma lam na'lam. Allah, nakuomba kwa majina yako yote matukufu ninayojua na usiyojua, alafu nasoma haja yako. Lakini sio kwenda kwenye makaburi na mizimu na waganga na nini. Hii ni shirk, na mtu anakufa na shirk hasamehewi. Inna katika sura An-Nisa Allah anasema inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi.
Wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah hamsameh mtu anamshirikisha, lakini anaweza kuwasamehe kwa hayo kwa anayemtaka. Akifa mtu katika hali hii, awe na sali, anakwenda hija, madhali anakufa mushrik, Allah hamsameh, wal iyadhu billah. Allah sijali katika hawa. Ya tatu anamwambia, pili anamwambia Luqman ambaye mwanaye, wasaina al-insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahnan wa wada'athu wahnan wa fisaluhu fi amaini an ishkuru li wa liwalidayka ilayya al-masir. Anasema tumemuhusia binadamu kwa wazee wake wawili. Amembeba mama yake udhaifu juu ya udhaifu, ili nipate kushukuru mimi na washukuru wazee wake, na kwangu mimi itakuwa marejeo. Tumemuhusia binadamu kwa wazazi wake wawili. Tumemuhusia binadamu kwa wazazi wake wawili. Mama yake amemchukua katika hali ya udhaifu, yeye mwenyewe binadamu dhaifu, amekibeba kiumbe kidhaifu ndani ya tumbo lake. Haya ni maneno Allah, katika hali yake very fragile, katika weakness ya hali ya juu kabisa. Katika surati al-Ahqaf anasema wasaina al-insana biwalidayni ihsanan hamalathu ummuhu kurhan wa wada'athu kurhan. Anasema tumemuhusia binadamu kwa wazazi wawili, amembeba mama yake katika dhiki na amemzaa katika dhiki. Na ndio maana mwanamke akifa katika mimba na yeye Muislamu, basi anaandikiwa kama kafa shahidi, ikiwa wakati anazaa au wakati ana mimba au katika hali yote ile miezi 9. Akifa katika hali ile anapata ujira kama ni shahidi, kwa sababu hali ngumu sana hii. Allah mwenyewe aliotuumba anasema hali ile ni ngumu sana, huwezi kuimagine. Na ndio maana nataka subira sana sana kwa mkeo wakati yupo katika hali ya mimba. Mascientists anasema zile hormones zake zote zinabadilika. Ndio maana wengine utasikia wakali, wengine wanataka kuwaona waume zao, wengine wanataka kusikia harufu zao, inakuwa inabadilika psychological na physical. Si katika hali lazima uwe wafanyie wazee wako wawili. Wasaina al-insan, tumemuhusia binadamu atahadhar sana na wazee wako wawili. Watu wengi wanapata tabu kiasi ambacho wanaathirika. Ukitizama historia zao utakuta walikuwa hawakai na wazazi wao vizuri wawili, hawakai na wazazi wao vizuri. Katika masuala ambayo Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume sana anasema ajdaru an yu'ajjila Allahu al-uqubata fi dunya ma'a ma yudakhiruhu fi al-akhirah. Anasema qati'atu ar-rahim wal baghi, katika dhambi ambazo Allah subhanahu wa ta'ala anamtia mtu adabu hapa kwanza duniani haraka haraka, alafu nyingine anamsubiri amtie adabu nyingine akhira. Ni kule kutokoo, na kutokoo kubwa ni mtu kumkata mama yake au kutokukaa na mama yake vizuri, halafu nyingine anamsubiria akhira amtie adabu kwanza na mwanzo hapa. Watu wengi sana sana. Mimi najua story moja kule Zanzibar, kuna mtu kafa baba yao au kuna familia imekufa baba yao, watoto wamerithi nyumba na mama yao, watoto wanataka kuuza nyumba wamtoe mama yao ili wapate share yao. Naam, haki yao, share yao. Lakini nani namtoa? Namtoa mama yako, hana pa kwenda. Mmoja katika ndugu zao alikuwa Dar es Salaam anafanya kazi, akaambia msiuze, msubirieni mama yetu mtu mzima, hawajasikia. Wakamfikisha mama yao mahakamani, mama yao akakataa kutia saini. Yule bwana akatoka kutoka Dar es Salaam kaja Zanzibar mpaka mahakamani, akaenda mahakamani kuinunua yeye, na alikuwa hana cash zote, akatia saini kwamba anakubali kununua kwa pesa alizokuwa nazo, ilikuwa 60-70%, na atalipa zilizobaki. Wallahi, familia ile, wale watoto wote, kila mmoja kaadhirika, alokwisha na unga, alokufa sijui na alcohol, wamekufa katika hali mbaya sana. Yule bwana, sikumtaja jina, wengine wengi mnamjua, alikuwa kati yule mtu wa kawaida akifanya kazi serikalini, alikuwa akitoka cheo hichi anaingia cheo hichi, cheo hichi, cheo hichi, na alikuwa si mtu wa dini hivyo mwanzo, lakini mwisho kabadilika kwa dini na kafa anatoa shahada, kafa anatoa shahada. Hii ndio Na stori nyingi sana. Nyinyi tazameni watu ambao wanakaa na wazee wao vibaya, nini inakuwa mwisho wao? Kwa hiyo tunamuhusia kuhusu wazee wake wawili, kwa sababu hamalatu ummuhu wahnan ala wahnin wasaina al-insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amaini an ishkuru li wa liwalidayka ilayya al-masir. Amembeba dhaifu juu dhaifu ili na akamnyonyesha miaka miwili ili anishukuru mimi na wazee wake wawili washukuru, na kwangu mimi atarejeshwa wote wawili kulipwa kwa yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameneemesha. Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kusema, wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'uhuma, ikiwa takushikilia an tushrika bi ma laysa laka bi ilmun, kunishirikisha mimi katika mambo ambayo huna ujuzi nayo, yani kufanya shirki, fala tuti'uhuma, usiwatii. Dhambi kubwa kuliko zote katika dunia hii, wazee wako wamekwambia ufanye, nenda kwa mganga upate kazi, nenda kwa mganga utapona, nenda kwa mchawi, nenda kwenye kaburi, nenda hichi, fanya hichi, fala tuti'uhuma, usiwatii. Lakini still amemuasi mzee wako, dhambi kubwa kuliko zote amemwasi, ambao simtii, lakini wasahibuhuma fi dunya ma'rufa, kana vizuri dunia hii. Hii dhambi yake baina mimi na wewe haijakuhusu. Kama anashirikisha, anakwenda kwenye mizimu, anakwenda kwenye mabalaa gani, wewe haijakuhusu. Mzee wako awe kafir, awe asi, awe atakavyokuwa, wewe huna ruhusa kutoka naye vizuri. Wajibu wako kumtizama, kumshughulikia, kuhakikisha kwamba kila jema unamfanyia mpaka kufa kwao. Alikuwa na mtu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambia, wazee wangu washakufa, hal birri, kuna birri yote alaihima? Kama naam. Akaambia as-salatu alaihima, hakikisha kwamba unasalia, yani unaomba rehma katika salatu janaza, wa istighfaru lahuma, na vile vile unaombea maghfira kila mara, rabbi ighfirli warhamni waliwali. Dua za mwanzo baada ya kushamshukuru Allah, alafu unamsalia Mtume wa mwanzo, anza kuombea wazazi wako, rabbi ighfirli warhamni waliwalidayya kama rabbayani saghira, rabbi ighfirli warhamni waliwalidayya yawma yaqumul hisab. Na mwanzo kabisa. Halafu taendelea tena dua za watoto, dua za akhira, dua za kuepushwa na moto na nyinginezo, lakini za mwanzo anza na mzazi wako, ndio birru baada ya kufa kwao. Halafu vile vile as-sadaqa, unatolea sadaka juu unachotoa, unatoa sadaka kwa sababu atakufungulia Allah katika njia ambazo min haythu la tahtasib. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Mwenye kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala anamjalia upenyo katika matatizo aliyokuwa nayo na atamruzuku katika njia hiyo. Kwa hiyo anatoa sadaka kwa sababu ya japokuwa chochote ambacho mtoto atakifanya anapata mzee thawabu, chochote kile. Mtume anasema likulli mri'i ma sa'a fawaladuhu min sa'ihi, kila mtu atalipwa na kile alichokihangaikia, na wazee na mtoto wake ni katika vitu alivyohangaikia. Kwa hiyo ukisali, ukisoma Qur'ani, chochote unachokifanya mzee anaandikiwa naye. Na ikiwa kuna dhambi alikuwa anaifanya na yeye akisupport, anaandikiwa naye. Mfano, mtoto anakwenda disco, mwachie, bado mdogo. Analewa, mwachie. Anatafuta nake, mwachie. Ana support, anapata dhambi mpaka kufa kwake. La, alikuwa akimzuia, usiende disco, usisikize music, usizame filamu zilizokuwa zina maana, usifanye hichi. Mtoto akawa hasikii, yeye hapati dhambi. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, Allah haikalifishi nafsi isipokuwa anachokiweza. Madhali alikuwa anamkataza hasikii tena sheria yake, lakini kama akisupport akimwachia, naye anachukua share. Kwa hiyo mpaka kufa kwao, hakikisha kwamba unaombea dua, unaombea maghfira, unaombea rahma, unatolea sadaka. Halafu vile vile anasema vile vile ittisal katika silatul rahim, Katika watu ambao jamaa zako unakwenda, ami zako unaendea, mashangazi zako unaendea, watu ambao wote wamekuwa katika silatul rahim ya babako au ya mamako, unahakikisha kwa unaendea. Ni katika birru walidaini baada wafatihima, ni katika mambo ambayo mema ya wazazi wawili baada ya kufa kwao. Vile vile ikiwa kuna sadiq, kuna rafiki yake, basi unakwenda muuliza, unamsaidia, unakaa naye katika marafiki zake wazuri. Kwa hiyo ni kumwombea maghfira, kumwombea rehma, kusalia janaza, kuwatolea sadaka, kuhakikisha kwamba jamaa zake ambao damu yako unaoendea, na vile vile masahibu zake unatafuta siku nyingine unatembelea na unasaidia kama una uwezo. Kwa hiyo birrul walidaini tokea mtu yuko hai mpaka mtu atahadhar sana. Ashakuwa mkubwa akajiona yeye anaendesha wazee wake, akapaza sauti yake. Hatari sana. Na watu wengi wako hivyo. Wanasema zuasha kwa watu wazima, mzee ndo anamtegemea, basi anajibu anachokitaka. Wala takul lahum uf, ile uf uruhusiwi, siuze ujibu unaotaka. Katika mambo ambayo mtu anaweza kumwangamiza hapa duniani na kesho akhera. Jicontrol. Ukiwa hata na kutukana, jicontrol. Ukiwa na uwezo doka, lakini usijibu. Usishindane naye. Na hasa unapokuwa mtu mzima. Ili upate radhi, ridha Allah fi ridha alwalidaini, radhi za Allah zimeambatana na radhi za wazee wawili. Radhi za wazee wawili. Upate radhi za Allah iko wazee hawako radhi na wewe. Na sasa hivi watoto wengi hawajali. Hawajali kabisa. Akhir zaman. Akhir zaman. Talidu almar'atu rabbataha, anasema inafika time mwanamke anamzaa bwana wake. Mtoto ndo anakuwa bwana, mama ndo anakuwa yeye kama mfanyakazi. Hatari sana. Na ili watoto wawe na taa muhimu sana, hakikisha kwamba wanapata proper Islamic studies. Kwenye madrasa ilikuwa sawa, na nyie ndani ya nyumba mnajitahidi. Sio mtu akiingia kwenye nyumba na remote control tu, hana time ya kukaa na wazazi tu. Mkae mwongee nao, mzungumze nao, wapate tarbia islamia ilikuwa sahiha, mafundisho kwa sahihi. Au sio kila mtu anaingia kwenye iPad, kwenye simu, kwenye laptop, kwenye electronic items. Una time ya kukaa na watoto wako. Wewe ndio uta reflect kwa watoto ile tabia nzuri. Na vile vile uombe dua sana sana. Uombe dua sana. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yuni waj'alna lilmuttaqina imama. Rabbi hab li min ladunka dhurriyatan tayyiba. Uombe dua sana. Lakini ilm, tarbia, dua, mambo matatu lazima ende pamoja. Unapa ilmu sahihi ya dini, sio unashughulika tu mtoto wa engineer. Sahihi, sio dhambi, sio haramu. Kwa engineer, kwa businessman au kwa doctor, lakini yeye huku umempa ile proper religious studies, umempa. Kwa hujampa hasara. Mtoto kwa na professor lakini hana maadili, hamna maana yote. Kibora awe mtu wa kawaida lakini ana maadili na ana dini. Anasema Luqman, anasema, anaendelea kumhusia mtoto wake, anambia wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bi ilmu fala tuti'uhuma wasahibhuma fi dunya ma'rufa wattabi' sabila man anaba ilayya ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Fata mwenendo wa watu ambao wanaelekea kwangu. Imam Tabari anasema sabila man anaba ilayya, as-sabila man anaba ilayya bitawbati wat-ta'a, wale ambao wanaelekea kwangu kwa toba na kunitii mimi. Yani anaambia mwanawe, hakikisha kwamba unafuatana nao na marafiki zako na watu ambao wacha Mungu, watu ambao wanamwelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Usitafute tu marafiki ovyo ovyo, usitafute marafiki ovyo ovyo. Tabi sabila man anaba ilayya, fuata njia watu ambao wanategemea kwangu, wanaelekea kwangu kwa kumtia Allah subhanahu, watu wa tabia nzuri, watu wenye dini. Na ndio mtoto lazima utizame marafiki zake aina gani. Muhammad Ratib Nabulsi anasema, moja katika madai Syria, anasema khatibul minbar wa muallim fil madrasa.
Wal walidain wa am wa ammati, wote hawa wanasema wanachukua 40% ya tabia za mtoto. Baba, khatibu mimbar, mwalimu wa skuli, mwalimu wa madrasa, ami ya mtoto, shangazi yake, hawa wanachukua 40%. 60% ya tabia za mtoto zinategemea na marafiki zake. Ana marafiki aina gani? Ikiwa na marafiki wabaya, watu wa madisco, watu wasali, watu wa tabia mbovu, wanasema ovyo, 60% wanachukua kule. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi ambayo imo katika Musnad Imam Ahmad anasema almar'u ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhalil, mtu anafata mwenendo wa rafiki yake mpenzi, atizame mmoja wenu nani rafiki yake wa ndani, close friends wake aina gani. Sio la kupita njia mara moja, lakini wale mara nyingi anakuwa nao. Tizama, ikiwa rafiki zake wabaya mtoto, basi kuna hatari ya mtoto kuwa tabia mbaya. Ndio tujitahidini sana sana sana, tuwe wakali, tuwe tufuatilie, tuwe na time ya kutazama marafiki watoto wetu na wajukuu zetu, otherwise kuna hatari sana. Na ndio maana vile vile katika Sahihi al-Bukhari na Sahihi Muslim, hadithi ya Mtume sallallahu vile vile anasema la tusahib illa mu'min wala ya'kulu ta'amaka illa at-taqiyya. Anasema usiwe na rafiki isipokuwa mu'min. Yani marafiki zako kwa kawaida waumini, wana tabia nzuri, wana akhlaq, wanasali, wanafunga. Unaweza kuwa of course kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye school, unaweza kuwa wengine sio Waislamu, lakini sio ndo mara permanent friends wako au close friend wako, ni marafiki na wasahibu wako wa kawaida, au watu ambao Waislamu lakini si watu wazuri. Unaweza kuongea nao katika njia ya dawa, katika kuwahusia, lakini sio unakuwa nao muda mrefu. Wala yaakulu ta'amaka illa taqi, wala asile chakula chako isipokuwa mtu mcha Mungu. Ucha Mungu uko ndani ya moyo, lakini nakusudiwa ile dhahiri yake yuko vipi, anasali, anafunga, anakwenda huku, anamtii Allah subhanahu wa ta'ala, hazini, halewi, hanywi pombe, dhahiri yake iko vipi? Basi usiwe na kawaida wewe kwenda lunch au kwenda dinner na watu ambao sio cha Mungu, sababu kuna hatari ya kufuata tabia zao. Haina maana kwamba akija mtu kafir au Christian au hana umkaribishi, la, Mtume akawakaribisha wafdi ambao sio Waislamu akila, lakini sio kawaida yao. Unaweza kaja mara moja moja kala mtu ambaye si Muislamu au si mtu ambaye si mcha Mungu, lakini sio kawaida yako wewe iwe lunch au dinner zako maisha na watu ambao sio cha Mungu. Kwa hiyo marafiki zako wa Mungu, na vile vile chakula unapokula kuwa na watu wazuri. Ikitokezea mara moja moja haina neno. Ndio ile wattabi' sabila man anaba ilayya, fuata mwenendo watu ambao wanaelekea kwangu, bitaa wat-tauba. Ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Unamwambia kwamba kwangu mimi ndio marejeo yenu na nitakwambieni kwa kila mlichokuwa mnachokifanya, ikiwa cha khairi, ikiwa cha shari. Luqman anaendelea kumwambia mwanawe, ya bunayya innaha in taku mithqala habatin min khardalin fatakun fi sakhratin au fi samawati au fi al-ard ya'ti biha Allah inna Allaha latifun khabir. Mtoto wangu, na iwe chembe ndogo kama khardal, iwe chini kwa kwenye jabali, au katika mbingu, au katika ardhi, yati biha Allah, Allah atakuja nayo. Inna Allaha latifun khabir, hakika Allah latifu, mpole kwa waja wake, latifu biibadihi, khabiri, amjuzi, khabir bima ya'malun, anajua anafanya. Anakusudia kwamba chochote tulichokifanya cha khairi au cha shari, ni shari au khair, yati biha Allah yawm alqiyamati wa yuhasibuk, atakuja nacho Allah siku ya kiyama na atakuhesabu. Usidhanie kwamba unachokifanya Allah hakijui, kwa kidogo kabisa. Uwe ukifanya katika watu wakuoni, ujue Allah. Kwa hiyo take care. Anaomba naye uwe tahadhar sana chochote kinachokifanya cha khair cha shari, ujue yawm alqiyama atakuja. Wanadau almawazin alqista yawm alqiyamati Fala tudhlamu nafsun shay'a wa in kana mithqala habatin min khardali ataina biha wa kafa bina hasibin. Na tutaweka mizani za uadilifu yawm al-qiyama. Fala tudhlamu nafsun shay'a, hamna nafsi yote ambayo itadhulumiwa chochote. Wa in kana mithqala habatin min khardali, iwe chembe ndogo kama khardal, ataina biha. Sasa ni tafsiri kama ni atom, chembe ndogo kabisa kama ni atom. Ataina biha, tutajua nacho. Wakafa bina hasibin, na inatosha sisi kwa wenye kuhesabu. Anaendelea kumwambia Luqman mwanawe, ya bunayya aqim as-salah, ya bunayya aqim as-salah wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar wasbir 'ala ma asabak inna dhalika min 'azmi al-umur. Ewe mwanangu, hakikisha unasimamisha sala. Luqman hajamwambia ya bunayya salli, kama aqimis sala, simamisha sala. Arabu anaposema aqim shay yabni bait wa yuqimu albayt, mambo tofauti. Anajenga nyumba, nyumba tu imejengwa, finishing pengine si nzuri, madirisha si nzuri, lakini yuqimu albayt, amesimamisha nyumba, yani kila kitu chake sawa, madirisha kwa mazuri, milango kwa mizuri, rangi nzuri, finishing nzuri. Sasa katika sala, aqimi sala, kwamba unasali, unajua arkani za sala zote, mambo ya faradhi, mambo ya sunna, mambo anayobatilisha sala, masharti ya sala unajua na unatekeleza, na una khushu kwenye sala. Aqimi sala, una khushu kwenye sala yako. Baada yote hayo, kwa sababu kisali tu kuporomoa poromoa, hujui faradhi, hujui sunna, hujui mubtilat, hujui sharti, kuna hatari ya adhabu. Fawailu lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun, watapata adhabu kali wale ambao wanadharau sala zao. Na kudharau sala zako mtu kwamba hujui unacho faradhi, hujui sunna, wala utekelezi, na huna khushu. Nini khushu? Khushu ni hudhur alqalb wal aqli fi sala, ni kule kuhudhuria kwa akili yako na moyo wako ndani ya sala. Concentration, concentration, umo katika sala. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala katika watu peponi, ya mwanzo kabisa waumini wataingia peponi, sio kule muumini. Hajasema Allah kad aflaha almu'minun, la, kad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un. Wamefaulu waumini wale ambao ndani ya sala zao watakuwa na khushu, ndani ya sala zao watakuwa na khushu. Ikiwa mtu anaingia anasali mpaka anatoka hayupo, kuna hatari sana ya adhabu. Maulama wamegawa wenye kusali katika makundi manne. Kundi la kwanza anasali lakini yudhi'u alwudu walwaqt walarkan wassunan walkhushu, wa hadha yu'adhab adhaban alima. Anapoteza udhu, hatii udhu mpaka ikafika kwenye viungo, kwenye visigino, havitii udhu uzuri, hajui arkan za sala wala hazifati, hajui sunna zake wala hafati, wala hana khushu, toka anaingia mpaka anatoka yeye anafikiria vitu vyake vingine, hana khushu kabisa. Anasema hadha yu'adhab adhaban aliman, huyo atapewa adhabu kali. Wa pili, yuhsin wudu wa arkan was-sunan wa yudhi'u khushu, wa hadha yu'adhab adhaban adhiman. Anatia udhu vizuri, anajua faradhi, anajua sunna, anazitekeleza zote, lakini hana khushu. Toka anaingia mpaka anatoka akili yako haipo, nafikiri vitu vingine, mpira au wake zake au kazi zake, na huyu adhabu kali vile vile. Watatu sema yuhsin alwudu wa arkan was-sunan wa yadkhul wa yakhruj fi as-salah, wa hadha lahu ajrani, ajru as-salah wa ajru jihad. Anasema wengine anatia udhu vizuri, anajua sunna za sala, faradhi za sala, anazitekeleza, lakini kwenye sala anaingia akitoka, alhamdulillahi rabbil alamin, na muhamidi Allah kwa sifa zote njema, Mola wa ulimwengu, arrahmanir rahim, mwingi wa rehma, mwenye kurehemu, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin. Mara katoka fikiri kitu kingine, maliki wa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wewe tu ndio tunakuabudu. Unarudi tena kwa mara ingia anatoka, anapigana nayo ile sala haiachii.
Hadha lahu ajrani, huwa atalipa malipo aina mbili, ajru sala wa ajru jihad. Atalipa malipo ya sala na malipo ya kupigana nayo ile sala. Na watatu, yuhsinu wudu au yuhsinu wudu wa arkan was sunna wa khushu. Huyu anatia udhu vizuri, sunna za sala vizuri, anazijua faradhi zake, na ana khushu kamil. Hadha habibu rahman, hiki ni kipenzi cha Allah mwenye sifa Rahman. Hii ni katika mitume na masahaba na auliya Allah na vipenzi vya Allah. Kuna watu wanaingia kwenye sala mpaka wanatoka hawana habari kabisa nini kiko nje, hawana habari. Nasemekana Lebanon kulikuwa watu wa vita, ilipiga moja katika msikiti bomu, watu wote wamekimbia. Kabaki, ilikuwa siku ya Ijumaa, kabaki imam mpaka anamaliza haoni watu. Ambao imamu alikuwa wapi? Imepiga bomu msikiti mpaka wanatoa salamu kwa watu. Anasema walikuwa hawasali. Walikuwa wanainuka wakiinama tu, walikuwa hasali. Imam Ghazali anasema inna al-abda la yasjudu sajda yadhunnu annahu yataqarrabu ila Allah, hakika mja atakuwa na sujudu sajda, anajidhania yeye anajikurubisha kwa Allah. Anaapa Imam Ghazali anasema fa wallahi, namshuhudia Allah, inna adh-dhunuba allati yajid fi tilka as-sajda law wuzi'at ala ahli al-qura la ahlakathum jami'an, hakika dhambi ambazo anazipata katika kusujudu kwake kama zitatawanywa katika mji au kijiji, watu wote wataangamia. Yeye anasujudu anafikiri anajikurubisha kwa Allah, lakini kumbe anapata dhambi kubwa sana. Akaambia kaifa dhalika ya imam, inakuwaje hivyo imam? Asema yasjudu bi ra'sihi wa qalbuhu munshaghilu billahwi wal ma'asi wa hubbi dunya fa ayu sijda lillahi tilk. Asema anasujudu kwa kichwa chake, lakini moyo wake, akili yake imeshughulika na lahwi, pengine mechi ya Manchester United na Arsenal anafikiria ndani ya sala mpaka anatoka, au bao aloliacha, au keram, au mpira, au vitu visivyo na maana, au maasi, au wengine nafikiri mpaka maasi ndani ya sala, akazini na nani, akamdanganya nani, akalewe wapi, akafanya shughuli balaa gani ndani ya sala, au hubu dunia, katika vitu alivyopenda, anafikiria biashara zake, au anafikiria kazi zake, au anafikiria watoto wake, au anafikiria mke wake ndani ya sala. Anasema fa ayu sajda lillahi ta'ala, hiyo ni sijda gani mbele Allah? Sheikh Muhammad Hassan anasema falyasjudu qalbuka qabla ra'si, kwanza usujudu moyo wako kabla kichwa chako. Khushu, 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 concentration, concentration. Mtu anaandikiwa katika fi salatihi ma aqala minha, kile ambacho ameweza kuconcentrate ndani ya sala ndicho anachokiandikiwa. Kuna watu wana 10%, kuna watu 20, kuna 30, kuna 40, kuna 50, kuna 60, kuna wengine 100%. Kama tusiwe katika makundi ya mwanzo ambao hawajui sunna wala udhu wala khushu, na wapili wanajua hizo arkan lakini hawana khushu. Angalau la tatu tunapigana ile sala. Mtu yoyote yule anasali toka anaingia kwenye sala mpaka anatoka akawa hayupo, bora irudie sala. Sababu kuna katika hadithi vile vile mtu ana sala lakini yudhi sujudu wa arkan, anapoteza rukni za sala na sujudu. Anasema akimaliza ile sala yake hukunjwa kunjwa kathubu radii alkhalal, kama nguo iliyokuwa mbovu haina maana. Fayurma ala wajhi, halafu urushiwa katika uso wake ile sala yake, faturma ala wajhi, urushiwa katika uso wake. Halafu malaika ile sala anamwambia dayyaka Allahu kama dayyatani, Allah kupoteza kama ulivyopoteza. Mtu anamaliza sala anafikiri anapata rahma, sala inamlaani, anaambia dayyaka Allahu kama dayyatani, Allah kupoteza kama ulivyopoteza. Na wengi watu kwa wengi, wengi watu, ndugu zangu Waislamu, khushu, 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 concentration, concentration. Na ili upate tokea unaingia ndani ya msikiti unakuwa na psychological preparation, istidadi psychology, kwamba sasa hivi nakwenda kumwabudu Allah, matatizo yangu ya biashara, matatizo yangu ya kazi, ya mke, watoto, ya naweka pembeni kwa few minutes. Tokea unatia udhu, mmoja katika masahaba alikuwa akitia udhu anabadilika mwili wake wote, Anakuwa mwekundu. Akiulizwa mbona badilika, anasema atadruna ila yadi man alana kum, ninyi mnajua mbele ya nani sasa hivi nakwenda kusimama. Concentration toka anatia udhu, anaanza kuogopa. Kwa hiyo psychological preparation kwanza. Pili, angalau zile sura unazisoma uzijue maana yake, angalau maana ya maneno juu juu. Tasbih, subhana rabbiyal a'la, maana yake nini? Kwamba ametakasika alikuwa juu. Subhana rabbiyal azim, ametakasika ambaye ni mtukufu. Samia Allahu liman hamida, amemsikia Allah yule ambaye anamhimidi na kumsifu. Alhamdulillahi rabbil alamin, unajua namhimidi Allah Mola, angalau zile unazijua. Halafu unaposali peke yako, jaribu zile sura ambazo unazihifadhi kuzisoma, kwa sababu sura unazihifadhi kusoma inabidi uwe na concentration. Halafu usisali katika pahala ambapo kuna tashwish, ima kuna mapicha mapicha au maneno maneno, au kuna pahala zogo zogo, usisali katika sehemu hizo. Halafu muombe sana Allah subhanahu wa ta'ala akuruzuku khushu, kwa sababu bila khushu sala inakuwa tunaingia katika fawailu musallin. Kwa hiyo Luqman anatuelezea Allah subhanahu wa ta'ala katika mambo ambayo alikuwa anamuhusia mtoto wake kwamba asimamishe sala, asali sala inavyotakiwa. Halafu wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar, hakikisha kwamba unaamrisha mema, unakataza maovu. Ndugu zangu wa Kiislamu, kuamrisha mema na kukataza maovu si lazima uwe shekhe, uwe alim, uwe umehifadhi sijui juzu ngapi, uwe umehifadhi sijui hadithi. Kwamba mambo mengine hayahitaji kuhifadhi. Kumwambia mwanao kasali, kumwambia jirani yako asali, kumwambia ndugu yako asali, kwamba mtu avae hijab, haihitaji umehifadhi wewe. Kumwambia avae hijab, kumwambia sikize nyimbo, usimwambie asizini, haitaki kuwa umehifadhi aya na hadithi. Ikiwa mtu atakuja nipe dalili, nipe shahidi, utaanza kumwambia kama unayo nampa, kama huna mwambia mimi sijahifadhi, nenda kwa mwalimu, nenda kwa maulama, watakufa hivyo, mimi sijahifadhi, lakini ushaamrisha mema. Asema amru bil ma'ruf wa nahyi 'anil munkar ni wajibu ala kulli muslimin wa muslimatin. Ni kuamrisha mema na kukataza mabaya ni lazima kwa kila muislamu mwanamke na mwanamume, haithu qudratihi wa qudrataha, kiasi cha uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala alompa. Umar bin Khattab siku alosilimu alikuwa hajui hata aya moja. Wallahi sote sisi tulikuwa bora kuliko yeye, sote hapa angalau tuna baya. Siku alosilimu Umar Khattab hata aya moja hajui. Anatoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anaingia kwake, anaambia mtu yoyote ambaye hatasilimu asizungumze na mimi hapa. Abdullah bin Umar alikuwa ashaslimu, akaambia ana kad aslamt. Aslamt? Naambia aslamt, ambia ndio. Akaanza kumpiga, araaita in mintu kafira, unaonaje mimi ningekufa kafir? Akaanza kumpiga. Alikuwa Abdullah Umar alikuwa mkali sana. Abdullah anakuwa anaogopa kumwambia babake kama kaslimu. Sasa ile kutu kumwambia kaslimu, akawa anampiga. Akaambia wewe umeslimu, umenificha, mimi ningekufa kafir. Akaambia mtu yote hapa ndani ya nyumba kama hajaslimu basi ahakikishe kwamba zungumze na mimi. Nani mtu anaingia kwake akaambia mtu asosali leo asizungumze na mimi, asosoma Qur'ani sitaki kuzungumza naye, asovaa hijabu kamili basi mimi sitakuwa naye pamoja. Nani anashughulika? Anatoka siku ya mwanzo kabisa anakwenda kwa Abu Sufyan, kaambia Aba Sufyan kad aslam, ambia mshislimu siku ya mwanzo kabisa. Umar bin Khattab siku ya mwanzo. Abubakar Siddiq siku alislimu, wameslimu watu sita ambao walibashiriwa pepo naye, watu sita katika watu walibashiriwa pepo naye siku ya mwanzo kabisa. Kwa hiyo sio lazima uwe umehifadhi maaya na mahadithi, lakini hakikisha kwamba unaamrisha mambo. Wasbir ala ma asabak, na subiri katika mambo wanakofika katika matatizo unapoamrisha mema na kukataza mabaya. Utatuhumiwa kwamba muongo, utatuhumiwa kwamba mwizi, utatuhumiwa mambo chungu mzima. Subiri. Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kipenzi cha Allah kenda Taif, kapigwa mawe mpaka damu amemtoka, kaadhibiwa Maka, amempa tabu pale, amerushiwa maji ya moto, ametiwa maji machafu, kila aina udhi amefanya. Bilal bin Rabah amekewa jiwe zito, amelazwa katika mchanga wa moto. Imam Malik kapigwa, Imam Abu Hanifa kaikwa ndani, Wote hawa waliofanya mhango ili lazima wapate tabu. Wasbir. Huwezi kuamrisha dini ya Allah uko safe basi. Umekaa unakula pudding tu na biriani kila siku. Subiri katika tukufika. Ukitukanwa ndo sawa, au ukituhumiwa sawa, lakini subiri. Na vile vile subiri katika matatizo ya dunia iko jumla. Amba subiri ala masabak. Mtu akawa anashindwa kusubiri katika matatizo ya dunia, basi hawezi kuingia peponi. Pepo lazima na sabru. Na sabru aina tatu. As-sabru anil ma'siya, kusubiri kutokufanya maasiya. Una uwezo wa kuzini, una uwezo mtu kwenda kasino, unasubiri. Ambaye kesho kutwa nitakufa, Allah atanilipa mema. Wasabri ala taa, unasubirisha kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Unakuja kama hapa unasikiza darsa. Wallahi mimi nikikumbuka darsa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo katika Tabarani, ambayo vile vile Muhammad Nasiruddin Albani amesahihisha hadithi ambayo Abi Umama al-Bahili amemsikia Mtume anasema, kila nikisikia hii inanitoa uvivu, nikiona kama na mzito kwenda darasani au kusoma inanitoa uvivu na msikitini. Anasema man ghada ila almasjid liyata'allam khairan au yu'allima, mtu yote akwenda msikitini ili akafundishe khairi au akajifunze khairi, anakwenda msikitini lakini anasema kana lahu ajru ka ajri haj tamma ajru, au kama qala, anasema malipo yake Allah anamlipa ni sawa sawa na malipo ya mtu alikwenda hija, malipo kamili. Si tu kidogo, kitu kubwa sana. Unapata malipo, mizani yako ya hasanat inaingia uzito wa kama kwenda kwenda hija. Hamna kitu kikubwa hapa duniani kama kuondoka mizani hasanati ziko nzito. Kama hapa kila mara unapoona kwamba bank statement zako zina pesa nzuri au investment zako ziko nyingi, hapana kitu kikubwa kama mizani hasanati siku unakufa iko nzito. Kila unapopata fursa ya kuitumia kufanya jema usije ukaiacha. Salati dhuha sali, umepata time ishraq sali, istighfar baada sala fanya, tasbih wa tahmid wa tahlil baada sala fanya, usiache fursa. Hakikisha kwamba kila mara mizani yako ni nzito. Wasbir ala ma asabak inna dhalika min azmi al-umur, hayo ni katika mambo ya kuazimia. Azimia kwamba unasimamisha sala ilivyo, azimia kwamba utaamrisha mema, azimia kwamba utakataza maovu, azimia kwamba utasubiri na kila. Kwa hiyo unasubiri katika kufanya taa, unasubiri katika kutokufanya maasi, na unasubiri na udhia watu. Kuna watu wanaudhia wanakera, lakini subiri. Usiwakate ndugu zako kwa sababu wanakukera, usiwakate jamaa zako, ni haramu. Abdullah Mubarak anasema an takhtalita ma'a an-nas fatasbir ala adhahum khairu min an la tukhalitahum. Anasema kuingiliana na watu na ukasubiri na maudhi yao ni bora kulikoni kuto kuingiliana nao. Yani kuja msikitini, kwenda kwenye madarasa, watu wa khairi, lakini kuna mambo atakukera, lakini subiri. Waja'alna ba'dakum li ba'dhin fitnatan atasbirun. Allah anasema tumejalia wengine kwa wengine ni mtihani. Atasbirun, je, mtasubiri? Kwa hiyo ili kuingia peponi lazima una sabr. Sabr ala taa, sabr ala al-ma'siya, sabr ala adha an-nas. Kusubiri kumtii Allah, kusubiri kutokufanya maasi na kusubiri na maudhi ya watu. Alikuwa kusema Luqman, ya bunayya la tusair khaddaka linnas wala tamshi fil ardi marha inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Anasema la tusair khaddaka linnas, wala usiwabeue watu. Maana kwamba mtu anaongea na wewe unamgeuzia uso, unasemaje? Labda kwa sababu cheo chako au kwa sababu elimu yako au kwa sababu pesa zako, unamgeuzia uso. Usakhir khaddaka, unamgeuzia uso, hata mtizami. Sio kafanya hivyo, ile uso wako kamili. Wala tusakhir khaddaka linnas wala tamshi fil ardi marha, wala usiende katika ardhi hii kwa maringo. Inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur, Allah hapendi kila mwenye kiburi na kila mwenye kujifakharisha. Allah kabisa. Kufanya hivi ni katika mambo kumtia mtu kiburi, kwenda kwa maringo kwa sababu una fedha, una elimu au una cheo, una kila mtu akuona, unajua ule zana kwenda hivi. Enda kwa heshima, kwa tawadhu, usiende kwa maringo. Allah hapendi.
Mtu mwenye kiburi, man kana inda mithqala habatin min al-kibr la yashmu raihata janna, aiwe sehemu ndogo ya kiburi hatosikia hata harufu ya pepo. Harufu ya pepo hatosikia. Au na sala kwa kila kitu, lakini madhara ya kiburi hatosikia. Asema mwisho katika usia wake ambaye wakhsid fi makhshika waghdud min sautika inna ankara al-aswati la sautu al-hamir. Wakhsid fi mashika, nenda kati na kati katika kwenda kwako, usiwe tena uwe kati na kati, yani una tawadhu katika mwendo wako, hata kwenye vyombo tunavyotumia. Zama ile Qur'an imeona mbali sana, hajajua kama kutakuwa ya magari. Wakhsid, wakati kati na kati, una mabio, unaweza kupiga watu, unaweza kugonga watu, hajaruhusiwa. Nenda kati na kati na uwe na tawadhu fi mashi. Waghdud min sautik, na sauti yako unapoongea na watu ya chini, sio unapotoa mawaidha. Mawaidha tofauti. Mtume sallallahu alaihi wasallam hasa hasa siku ya Ijumaa anasema, siku ya Ijumaa anapoingia katika mema anasema shadda ghadabuhu, inakuwa anakuwa mkali sana siku ya Ijumaa. Wahmarrat ainahu, na macho yake yageuka na kuwa mekundu. Waala sautahu, na sauti yake inakuwa juu kabisa. Kaannahu mundhiru jeshi, kana kwamba kana wa jeshi siku ya Ijumaa. Na tegemea vile vile katika, lakini katika hali ya kawaida inakusudiwa, sio tena umpandishia mtu sauti, kila mtu unampandisha sauti kwa sababu una nguvu au kwa sababu una cheo, anakuja mtu unamtolea ukali kwa maneno. La, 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 cool down, kwa sauti ya kawaida, kuwa mpole. Wakhsid fi mashika waghdud min sautik inna ankara al-aswati la sautu al-hamir, hakika sauti mbaya ni sauti ya, imefananishwa mtu kupandisha sauti yake ni kama sauti ya punda. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, wasia huu ambayo umo kuanzia katika sura Luqman kuanzia aya 12 mpaka aya 19 ni muhimu kupitia kusoma na kuwasisitiza vile vile wake zetu na watoto zetu wasome na ufahamu. Kuna mambo mengi ambayo yametaja ambayo kwa Muislamu anatakiwa afanye, tokea kukaa na wazazi wawili wa vizuri, na tokea kutafuta marafiki wazuri, na kuwaombea wazazi dua vile vile, na mtu vile vile akishe kwamba kila analofanya ana Allah analijua, na ni summary ya khutba au ya muhadhara huu, na vile vile akishe kwamba mnaamrisha mema na mkataa machafu nyote na mnasubiri, na tusiwe na kiburi wala tusiwe na ufahari kabisa, wala tusiende na maringo, na tukiongea na watu tuwape uso mzima. Hata mtu akiwa maskini kupita kiasi au akiwa hajiwezi kabisa, mpe uso wako, kwa sababu ni amri Allah subhanahu wa ta'ala, ili ikuvunje kiburi na ikuvunje vile vile ufahari na ikuvunje vile vile kujiona, na uwe na tawadhu. Subhanaka Allahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilaik. Kakutakuwa maswala mawili matatu, basi wala tafadhali. Naam Sheikh.
Mara nyingi tunasifiwa ya kwamba maswahaba walifanya nini? Walifaulu, kwa maana walikuwa karibu zaidi mno na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sisi kwa umbali ni masafa marefu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka wakati ni karne nyingi. Kwa hivyo tunaona kwamba Uislamu wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni tofauti, tunasoma katika tarehe, na Uislamu sisi ambao tuko nao ni 50-50 ama 25-25 hivi. Kwa hivyo swala ni kwamba kwa kukuwepo Mtume sallallahu alaihi wasallam na sisi na maswahaba wake tuliweza kuchangia hawa kuwa na imani thabiti, na sisi kwa maana kwa kusoma na kufuata kunachangia sisi kuwa na kudorora katika Uislamu. Ndio swali.
Sisi kufanya nini?
Kuwa na upungufu katika imani katika Uislamu ndio swali.
Sijakufahamu swali lako.
الصحابة رضوان الله تعالى عليهم كانوا في ذروة الأخلاق والقيم والالتزام بالدين، لأنهم تربوا على يد رسول صلى الله عليه وسلم وعاشوا مع الرسول.
Naam. Naam.
ونحن كوننا جينا متخلفين وتعلمنا الإسلام ونأخذ ببعض ونترك البعض، هل هذا السبب يجعلنا من انضعاف؟
Naam, anasema wakati Mtume sallam alikuwa akiwafundisha masahaba zake na kwa pamoja nao.
Kwa imani zao na akhlaq zao na qiyam zao zilikuwa ziko juu. Sisi tuko mbali kwao. Kwa nini sababu ya sisi kuwa chini? Sababu ya sisi kuwa chini ni sababu mbili. Sababu ya kwanza, wengi wetu hatusomi Uislamu, hatusomi. Tunapelekwa madrasa, tunasoma matni ya Qur'ani basi. Kila wazee kosa hilo wamefanya mababu zetu na baba zetu na tunalifanya sisi, kwamba tunashughulika watoto wetu kuwasomesha masomo ya dunia, sio secular. Secular sio neno zuri, non religious, masomo ya dunia naita. Hatushughuliki watoto kuwasomesha dini, na wenyewe sisi tusoma dini, hatusomi dini. Lao tungesoma mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukasoma vile vile nini Qur'ani inatuambia, halafu tukaweza ku practice, basi tungekuwa kama wao. Lakini kwa sababu mbili hizi kubwa, kwamba hatusomi na tukisoma hatu practice. Na ukitazama asilimia kubwa ya Waislamu, zaidi ya asilimia 90 hawashughuliki kabisa kabisa kusoma dini, si wao, si wazee wao, si babu zao, si baba zao. Na hii ni moja katika mistake. Lazima tu balance baina masomo ya dunia na masomo ya dini. Unakuwa daktari lakini unakuwa dai, unakuwa engineer unakuwa dai, unakuwa unajua yote, sio kwa upande mmoja upande mmoja. Hii dunia wewe utovu kuwa riski yako ipo tu, lakini dini ni lazima kusoma. Soma dunia una khiari yako, kwa daktari, kwa engineer, kwa administrator, kwa businessman, lakini huna khiari usome dini, huna khiari, na haitakuwa excuse yawm al-qiyama kwamba ulikuwa hujui. Kwa hiyo upungufu mkubwa ni kwa sababu hatujui dunia yetu, halafu hatui practice. Naam Sheikh.
Swali langu ni nilikuwa nauliza kama kwa mfano umesema yule anayeswali na wakati anaswali haweki yani zile aya za dua katika yani wakati anaswali ama wakati anaomba.
Khushu.
Kwa mfano mimi ni mgeni katika hii dini ya Kiislamu na sijajua bado zile aya za Qur'an vile zinavyosema. Je, inamaanisha kwamba maombi yangu ama dua zangu Mungu hazipokei?
Naam. Anasema si Muislam, alikuwa si Muislam na kwanza kaingia na hajui dua, hajui aya. Je, hapokelewi? Naam, anapokelewa. Kwa sababu wewe ni dharura, na kwanza umeingia na ndio kwanza unasoma. Kwa kile ambacho utaweza kukisoma na kile ambacho utaweza kupractice Allah atakichukua. Lakini lazima kila siku unasoma mpaka ujue vizuri. Isiwe excuse kwamba usome, lazima usome. Na sasa hivi Allah atakichukua kile ambacho wewe unakiweza kukifanya. Naam, swali la mwisho.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam.
Sheikh, umesema kuwa sisi hatusomeshi watoto wetu dini na hatupractice dini, na ninavyoelewa kwa elimu yangu chache, practice dini, dini ni amana tulipewa na Allah subhanahu wa ta'ala, tuitekeleze amana. Na Allah anasema asihukumu na Qur'an, ima ni dhalim ama ni kafir ama ni nani fasik.
Fasik.
Kwa vile tumepewa amana, tutekeleze amana, na tukisoma tarehe ya maswahaba ni nzuri. Walai, swali la kwanza ni nani anabeba hili jukumu kwa umma huu, kwa kupoteza umma kwa 90% hatutekeleze amana. Pili, tutasalimika sisi na adhabu ya Allah.
Naam, anasema kwamba ikiwa sisi hatuhukumu kwa hukumu za Allah subhanahu wa ta'ala kama ilivyokuja katika sura Al-Maida, man lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humul kafirun. Aya nyingine anasema man lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humul fasiqun, wa man lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humul zalimun, kwamba asihukumu kwa kutumia sheria za Allah ni dhalim, ni fasik, ni kafir. Ndio. Je, sisi tunakuwaje? Tunahukumiwa katika hukumu ambayo si za Uislamu. Tunakwenda kwenye common law za Kiingereza, za kitaghuti, za Kiyahudi. Sisi kwa sababu hatuna mamlaka kamili na aidha tuko Waislamu kidogo wengi bado, inatakiwa sisi tusipendelee ndani ya nyoyo zetu na tuwe na juhudi ya kusomesha watoto wetu ili kwenda katika mfumo sahihi wa Kiislamu.
Kwa sababu leo mimi nakwambia, leo tukiambiwa nyie Waislamu chukueni endesheni Kiislamu, tuna fail. Tuna fail totally. Tunataka administrators wa Kiislamu hatuna. Tunataka polisi ambao wanajua Uislamu kuendesha hatuna. Tunataka jeshi ambalo linakwenda Kiislamu hatuna experts. Tunataka navy ambao Kiislamu hatuna. Tuna ma economists ambao wataendesha Kiislamu hatuna. Kwa hiyo tunataka ma financial analysts wa Kiislamu hatuna. Kwa hiyo tuna fail. Leo tukiambiwa sasa la kufanya kwamba tusome kwanza Uislamu tujue, halafu tuwe tunafanya dawa wenyewe wenyewe. Kwanza tazama wewe mwenyewe unaishi Kiislamu na unafuata, halafu tazama watoto wako, halafu tazama ammi zako, nenda taratibu, halafu mtaa wa kwanza, mtaa wa pili, angalau upate kubezi huko chini kwa angalau 60%, lakini huko chini 90% haijui Uislamu wala haishi Kiislamu. Wache make hukumu. Vipi utapopewa madaraka uishi Kiislamu utaweza? Na huko hamna base. Kwa hiyo kwanza ni sisi wenyewe kusoma, halafu sisi ndani ya familia zetu tuishi Kiislamu angalau 60%, na majirani zetu na watu wa karibu, halafu mtaa wa kwanza, mtaa wa pili. Huku ikiwa kuna base nzuri, rahisi, automatic sisi tutakuja kuona sheria nini serikali ya Kiislamu. Lakini leo sema ya chukua ile Uislamu serikali, fanyeni Kiislamu, na fail hapo hapo inaanguka. Hatuna experts wala hatuna watu, wala hako watu wako tayari kukaa Kiislamu, hawako tayari. Tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam.
Mfano mzuri, sisi hapa Kenya katika kila sub county tumewekewa kadhi.
Naam.
Kila sub county, sio kwenye county, sub county pia tumeweka kadhi. Lakini Muislamu anaenda kwa kadhi katika masaili ya mirathi, mfano akiona amehukumiwa Kiislamu, anaamua, ana decide aende kwenye court, high court, asihukumiwe kwa sheria ya Mwenyezi Mungu, asirithi kwa sheria ya Mwenyezi Mungu.
Naam.
Kwa mfano mdogo tu
Sheikh Abu Hamza kwa mfano anasema sisi tuna mahakama ya kadhi hapa. Leo watu wanakwenda kwenye sub county zao, kwenye mahakama za kadhi, kwa mfano matatizo ya mirathi, akifika pale hajaridhika, anaondoka anakwenda kwenye hizi mahakama za kitaghuti, za common law, za Kiyahudi, za Kiingereza. Yeye mwenyewe Muislamu anakwenda. Sasa mwenyewe unawaangusha Uislamu na mahakama za kadhi zipi? Mwenyewe unaupinga Uislamu toka chini. Vipi tutaweza kuwa na sisi Islamic government? Tabu sana. Kwa hiyo kwanza wenyewe tuwe na imani na tuwe na elimu, halafu tena tuende kutafuta wengine wa juu. La muhimu yanakwenda usiridhike ndani ya moyo wako. Isiwe ndani ya moyo wako umeridhika kwamba wewe unahukumiwa si Kiislamu. Ndani ya moyo wako usiridhike, na usome. Ushakusoma wewe unafikiria nini? Ushakusoma, ushakuwa na watu wako tayari, wenyewe itakuja hiyo. Sababu watu wenyewe tayari unao. Kisema tu na watu. Na kusikitisha sana. Tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atufahamishe dini tuweze kuifahamu, atusamehe dhambi zetu, ajalie katika mwezi huu katika ambao Allah anawachia huru na moto, anaepusha na moto, atuepushe na moto sisi na wazazi wetu, awaongoe watoto wetu, atupe sakina katika majumba yetu, aturuzuku elimu iliyokuwa yenye manufaa, aturuzuku kila la khairi, atuepushe na kila la shari. Wenye maradhi Allah aondoshee maradhi yao, wenye matatizo watoto Allah aondoshee, wenye matatizo ya biashara na kazi Allah aondoshee, wenye matatizo ya kila aina Allah Subhanahu wa Ta'ala awape takhfifu na aondoshee, atufishe hali ya Uislamu, atuepushe na moto na atuingize katika pepo. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik.